Mikono yako juu, nataka nimwambie Mungu asiondoke ndani yako. Baba Mtakatifu, Mungu wa enzi, mfalme mwema, ninakusihi ukae ndani ya watu wako. Wewe ukikaa ndani yao, hakuna mtu yeyote anaweza kuwa juu yao akashinda. Watu wako wamekuchagua wewe kuwa kimbilio lao. Naomba usituaibishe Bwana tunaposogelea madhabahu yako. Kumbuka watu hawa umewafia msalabani, nawe ndiwe uliowaongoza hadi hapa mahali tulipo. Wasiondoke bila furaha yako siku ya leo. Ninakusihi Mungu wangu unayenisikia kila niombapo, gusa maisha ya kila mtoto wako. Ninaona katika ulimwengu wa roho mbingu zimefunguka, ziko wazi, na malaika wa Bwana wanapanda na kushuka kupajilia mahali hapa. Mahali hapa pana Mungu na mahali hapa ni mlango wa Mungu. Utakutana naye hapa hapa ulipo, na wala hautainua mguu wako kumtafuta mahali penginepo popote. Yeye ameniambia atakutokea ukiwa hapa. Natabiri amani na uwezo wa Mungu juu yako. Natabiri upako utakao kusaidia kuamini unavyokupasa. Pokea haki, pokea kuinuka tena, pokea kubarikiwa, pokea kustawi. Usishindwe juu ya yale uliowahi kushindwa. Kuna nguvu mpya inakuja kwako. Natabiri uwe na amani tena, natabiri uwe na furaha tena, natabiri uwe na afya yako tena. Pokea hiyo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Wana wa Mungu, mkiwa bado mmesimama, ninalo jambo muhimu sana kuwaelezeni hapa leo kwamba ibada ya leo ni ya tofauti kwako, kwa sababu Bwana ameniambia atakutokea hapa leo na kila mmoja atauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Amini hivyo. Pamoja na kwamba hali ya hewa imewapelekea watu wengi sana kushindwa kumudu safari hii ya kongamano, lakini nao uhakika kwamba wewe utakuwa kielelezo kwao. Utaenda kuwashuhudia yale ambayo Mungu amekufanyia. Vile vile tunaye mgeni muhimu sana hapa kwetu leo, nitamleta kwako baadaye kidogo, atakusalimu. Nimefurahi kumwona, ngoja nilihifadhi jina lake kwanza. Naomba tuketi. Karibu sana mtumishi wa Mungu, nimeheshimu sana uwepo wako. Pole kwa changamoto, lakini naamini hizi mvua ni baraka. Haleluya! Nina hakika kila mmoja ana maji mkononi, isipokuwa bado wale watu ambao niliwaahidi kuwapa udongo. Udongo umeshaandaliwa, nitakupatia na utanipatia pia hayo mahitaji yako uliyoyaandaa kwa ajili ya kumletea Mungu wako. Haleluya!
Haleluya! Ongeleni sana kwa dozi ya jana. Kwa ile dozi ya jana naamini kuna watu leo mmeota mnapaa. Ha? Hongera sana, Mungu awasimamie kwa kweli. Yale mafundisho niliyofundisha jana kimsingi ndio yaliyokupa wewe kibali leo kupiga hatua ambayo utaipiga, lakini uyashike, uyatunze, ukayafanyie kazi. Tuliongea vitu nadhani vitatu kama mimi nitakumbuka. Tuliongea ndoa, familia kwa maana ya wazazi wako na madhabahu, si ndio? Lipo nimesahau? Hayo mambo matatu ndio nguzo ya upako huu wa kupaa juu kama tai. Au niseme nguzo, labda nitumie neno gani? Ndio mabawa yenyewe. Ili upae lazima ushike hayo mambo: familia yako kwa maana ya wazazi wako waliokuzaa wewe au waliokulea, alafu ndoa yako, halafu madhabahu. Ukitembea na hiyo kanuni, baada ya ibada ya leo, mwezi ujao utakuja hapa ukiwa mtu mwingine kabisa. Amen. Nikurudie mambo mawili hivi ya muhimu. Sitaongea kwa ukali kama jana, wala sirushi mawe wala sikumwagii maji, ila nataka nikueleze kwamba mzazi ana uwezo wa kusababisha maisha yako yawe giza au nuru. Biblia inasema amdharaulie baba yake, taa yake itazimika wakati wa giza. Anaye mdharau mzazi wake, ha? Taa yake itazimika wakati wa giza. Ni kusema nini? Yaani itakuwa inawaka wakati wote, inawaka, itasubiri giza linapoingia ndio itazimika. Ni kusemaje zaidi? Ni kusema hivi, tunapokuwa na baraka ya wazazi, baraka ile inatusaidia sisi kuona mwanga gizani. Halo? Kwamba unapopitia changamoto kubwa inayotaka kuharibu kabisa maisha yako, ile baraka ya wazazi wako inakupa wewe akili na uwezo, sawa, wa kutatua changamoto zako za maisha. Ndio maana anasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate siku nyingi za kuishi na zilizo na heri. Sasa ile heri ni zile baraka. Bado sijaeleweka. Iko hivi, mwanga kwenye maisha ni nini, Pastor Dave? Ni ufahamu. Baraka ni roho inakaa juu yako kukupa ufahamu ufanye nini ili kitokee nini kilicho faida kwenye maisha yako.
Watu wengi tunatembea kwenye hali ngumu kwa sababu moja tu, tumeshindwa kutatua matatizo yanayotusababishia tuwe tulivyo. Kwa hiyo hali yoyote ambayo inakuumiza kwenye maisha yako ni tatizo, lakini tatizo kubwa zaidi ni kwamba mpaka limekuwa tatizo ni kwa sababu wewe umekosa ufahamu wa kulitatua lile tatizo, kwa sababu kuna watu hawana hilo tatizo ulilonalo, wamelitatua hilo tatizo. Sasa baraka ya wazazi ikiwa juu yako inakupa uwezo wa kutatua matatizo yasiyotatulika. Unapata akili ya kiungu ya nini ufanye, jinsi gani ufanye, namna gani ufanye. Nifanye nini nipate pesa? Nifanye nini niwe na gari? Nifanye nini nijenge nyumba? Nifanye nini nishinde vita inayonikabili? Hiyo ni roho inakaa ndani yako kukuwezesha wewe kugundua njia za kupita ili ufanikiwe. Sasa watu wengi sana wameshindwa kufaulu kwa sababu hawajui hizo siri tatu ambazo ni wazazi, ndoa, madhabahu. Wote hawa watatu ni sababu ya wewe kubarikiwa au kulaaniwa, kwa sababu mzazi anaweza kukulaani au akakubariki. Na usidhani kwamba mzazi atasema ulaaniwe wewe ndo laana inakupata. Mkataba uliopo kati yako na mzazi wako ambao ni agano ndio unaoleta madhara, sio yeye. Yeye anaweza akakutakia mema hata umemuudhi kiasi gani, lakini mkataba unazuia zile baraka zake, kwa sababu unabarikiwa kwa sababu agreement iko pale. Waheshimu wazazi ili uishi siku nyingi na siku zako hizo ziwe na heri. Uko nje ya hiyo mstari, hata baba yako mama yako wangekupenda kiasi gani, utoboi. Kwa hiyo kinachokulani ni sheria, sio wao. Unajua kuna watu wengine wanasubiri mzazi aseme na kulani. Kwa mzazi akikulani bila sababu, pia laana hiyo haikupati. Hiyo imeeleweka. Lakini vile vile kuna madhabahu na yenyewe ina sheria zake. Tayari ukishindwa kuheshimu madhabahu huwezi kamwe kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama unaelewa ninachomaanisha. Halo? Madhabahu nayo ina sheria zake. Tena ina sheria ngumu kuliko ile ya wazazi, unajua. Yaani ina maandiko mengi sana. Ndio sababu Biblia inasema kuhusu watumishi wa Mungu wanaowaongoza ninyi, anasema wanastahili heshima mara ngapi? Maradufu. Yaani heshima mara mbili zaidi kuliko heshima unayompa mtu yoyote yule. Ndio maana watu wanalalamika leo kwenye mitandao wakati mwingine, kwa nini watu wanaheshimu sana baba zao wa kiroho kuliko sisi? Ni Biblia imeandikwa, kwa sababu baba wa kiroho amebeba baraka ambazo wazazi wako hawakuwa na ubavu nazo, kwa sababu wazazi wenyewe wanakubariki, wanakutakia mafanikio. Hao wazazi wa kimwili wanakutakia mafanikio, unaondoka na zile baraka za kukutakia, ila hawakupi. Ukikutana na baba wa kiroho, si ndio?
Kazi yake yeye ni kukupatia kile ambacho unastahili kupewa. Halo? Kwa ni muhimu uzingatie hayo mambo. Alafu ndoa iko pale katikati kama mpambe. Haleluya. Yaani ndoa imekaa kama kitu naweza kufananisha kama ni kitu ambacho kiko pale kwa ajili ya kukupa changamoto, challenge. Amen. Unapokaa vizuri na ndoa yako, Mungu anaruhusu baraka pale ndani. Halo? Ndio sababu Biblia imeweka nguvu kubwa sana kwa kina mama kwamba vinywa vyenu vinaweza kuleta amani kwenye ndoa, lakini baba, jinsi unavyomheshimu mama au mkeo ndivyo unapata kibali kwa Bwana. Kwa hayo ndio mambo matatu tuliojifunza jana. Sasa tuanze rasmi ratiba ya leo saa 6:01. Kama nilivyowaambia mwanzo kwamba nina mgeni wangu leo kutoka Dar es Salaam. Yeye ni mtu mashuhuri sana, sijui kama wengi watu wa vijijini mnamfahamu, lakini yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini pia anafanya sanaa. Yeye ana kipaji cha kuigiza sauti za viongozi mbalimbali au watu mbalimbali. Ni maarufu kwa jina la Baraka Magufuli. Yuko hapa leo, tumpe Yesu makofi kwa ajili yake. Wangapi wamewahi msikia Magufuli akihutubia? Basi mzimu wake uko hapa leo. Karibu tumsikilize Mheshimiwa Magufuli atoe salamu. Karibu sana.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Hongereni sana ndugu zangu kwa kufika hapa. Wakina mama oye! Wakina baba unguruma.
Amen.
Unajua ndugu zangu, sisi wanaume katika karne ya leo tumekuwa wavivu sana kumtumikia Mungu, hasa kwenye masuala ya ibada kama haya.
Amen.
Ndio maana hata huko mitaani tunakutana na changamoto nyingi. Sasa hivi mnaambiwa watu wanaiba nyeti kila sehemu tu, wakina mama wamekuwa wakitupiga. Nasema uongo ndugu zangu?
Amen.
Hongereni sana wakina mama, kwa sababu wakina mama ni jeshi kubwa. Lakini hata sisi wenyewe ni taifa kubwa. Ninasema uongo? Kwanza nikupongeze sana baba mtumishi wa Mungu, nabii na rais wa makanisa ya kitume na kinabii Tanzania, Joshua Aram Mwantalia. Najua ugeni wake ni mgumu kidogo. Nikupongeze wewe pamoja na mke wako anaitwa Mama Julia, si ndio? Mama Jaria, au mimi namfahamu sana kwa jina la Mama Nunu. Mama Nunu oye! Kwa sababu ninawafuatilia hapa kwa muda mrefu sana. Mimi mwenyewe ni mwamini mkubwa sana wa kanisa hili, hasa kupitia mafundisho yanayotolewaga hapa na pia live kwenye mitandao ya kijamii na baba yetu Nabii Joshua. Kuna mama moja hivi anaitwa Mama Mganga, bado yupo? Ah, hongera mama. Ndugu zangu, ninatambua watu ambao umetoka sehemu mbalimbali na kufika mahali hapa. Ninataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania, hapa mko mahali sahihi kweli kweli.
Tuendelee kumtumikia Mungu wetu mbele. Tuendelee kuchapa kazi ya Mungu iweze kuzidi kwenda mbele kweli kweli. Ndiyo maana ninampongeza sana baba huyu nabii. Amekuwa akikesha usiku na mchana kwa ajili ya maombi kwa ajili yetu sisi, ili Mungu wetu aweze kufungua baraka ambazo alitupangia. Mungu alipotuumba hakutaka tuje hapa duniani ili tuje tuwe maskini. Hakupenda tuje tusumbuliwe na magonjwa. Lakini shetani ana kawaida ya kupandikiza vitu. Ndiyo maana inafika mahali tunatakiwa kumrudia Mungu. Hongereni sana mliopata hapa vifaa vya kiroho, maji haya. Ninafahamu uhodari wa baba huyu kiimani. Ninakumbuka hasa baba katika swala lile la corona mwaka 2020 kuja 21, kabla sijaondoka, nchi yetu ilipitia kwenye janga kubwa sana, janga la corona. Mtumishi wa Mungu nabii huyu Joshua pamoja na ninyi waamini wa hapa, inawezekana wengine wamekuja hapa karibuni karibuni, lakini kuna wengine ambao walikuwepo ile 2020 21, mlifunga na kuomba janga la corona likakoronea mbali kweli kweli. Lakini sio hilo tu ndugu zangu, mwaka jana, mwaka 2025, kama taifa najua amepita kwenye kashikashi nyingi, lakini tusingerejesha amani ya taifa bila nyinyi hapa kumuomba Mungu arudishe amani ya nchi hii, kwa sababu saa nyingine rais anaweza akasema kitu chochote kwamba jamani, kulala mwisho saa 10, saa 11 mpaka saa 12 jeshi litakuwa linafanya mazoezi, ni lazima tutii kwa sababu ndio wenye mamlaka. Lakini nyinyi mliomba amani karejea kwenye taifa letu, ndiyo maana mpaka saa hizi tupo hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu wa mbinguni. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Kwa hiyo nikupongeze sana Baba Nabii Joshua kwa kazi kubwa ambayo unaifanya hapa kwenye madhabahu hii ya Sauti ya Uponyaji. Ndugu zangu, bila Mungu maisha haya hatuwezi tukafanya kitu chochote. Wako watu ambao mpaka leo wanawategemea waganga. Mpaka leo hii kuna watu wanamtegemea mwanadamu. Wamesahau kwamba yuko Mungu aliyekuumba wewe, akakuleta hapa duniani na kukufanya kwa mfano wake. Lakini pia ndugu zangu, Mungu bado hajatuacha, ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Kwa hiyo anafahamu kwamba yule ni mtoto wangu anaitwa Eliza, yule pale ni mtoto wangu anaitwa Ima, yule pale ni mtoto wangu anaitwa Yusufu. Kila binadamu Mungu anazo kumbukumbu zake. Kwa hiyo ninataka niwahakikishie ndugu zangu kwamba baraka ambazo Mungu alikupangia amezishikilia Mungu mwenyewe wa mbinguni. Mwanadamu hana nafasi ya kuzuia baraka zako. Kwa hiyo tuendelee kumtukuza Mungu wa mbinguni, na ndiyo maana nimewaambia hapa kwamba kwenye madhabahu hii ya baba yetu Nabii Joshua hapa Morogoro, Sauti ya Uponyaji, ndipo alipo Mungu wa kweli kweli ambaye anajibu maombi yetu. Unajua, mzazi au mwanafunzi huwa anapenda kusoma kwenye shule ambayo inafaulisha vizuri, na muamini yoyote anaamini pale ambapo Mungu anajibu maombi yake na kuyafanyia kazi. Ukiwa kwenye madhabahu hii, ndugu yangu, huwezi ukarudi kama ulivyokuja. Hapa ndipo mahali pa uponyaji. Kwa hiyo na sisi ambao tuko hapa, ni waombe ndugu zangu waamini wa hapa, tukafanyike kuwa mbegu. Ukitupa punje ya muhindi kwenye ardhi, ukiota muhindi, jamani, zinazaliwa punje ngapi? Si ni nyingi? Kwa hiyo wewe mtu mmoja ukienda kushuhudia watu, Ili waje wapate baraka na miujiza ambayo inatendeka kwenye kanisa hili kwa Nabii Joshua. Unapata thawabu nyingi sana mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukawashuhudie watu huko mitaani ili watu wapate kumjua Mungu, watu wakapate habari hizi ambazo Mungu anatenda mahali hapa, watu wakapate kufahamu miujiza ambayo inatendeka hapa kwa Nabii Joshua. Lakini tunafahamu pia kwenye kazi hii ya Mungu, mtumishi wa Mungu huyu huwa anakutana na changamoto nyingi sana, inawezekana ambazo si rahisi hata kuambia ninyi, lakini niwaombe ndugu zangu, ni wajibu wetu kumwombea baba huyu nabii wa Mungu. Tumuombee ili azidi kuwa na afya njema, afanye kazi hii ambayo Mungu amemweka wakfu na kumteua kwa ajili ya shida zetu ikafanyike vizuri. Tukapambane kwa ajili ya kanisa hili likasimame kweli kweli. Baba, mimi nikushukuru sana, nikushukuru tena na tena wewe na familia yako, kwa sababu kazi hii si kwa ajili ya hawa tu, ni kwa ajili ya Watanzania wote. Hongereni sana pia hata kwa sadaka na michango mbalimbali ambayo mnatoa kwenye madhabahu hii, sio kwa sababu ya huyu Nabii Joshua, hapana, ni kwa ajili ya Watanzania wote, ni kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu unabii huu unafika mataifa na mataifa kupitia vyombo hivi vya habari. Leo hii mna hata redio jamani. Hebu tumshangilie Mungu wa mbinguni jamani. Kwa hiyo tusimame imara, tuendelee kumtegemea Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Mungu sio mwanadamu. Mungu hachoki. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hongereni sana wakina mama, hongereni sana wakina baba, hongereni sana nyinyi ambao mnatusikiliza hapa kupitia vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye redio Nunuu FM na maeneo mengine mengi. Leo ni kongamano la keki ya asali na kupaa juu kama tai kimaendeleo. Tunafahamu baba, sifa za tai, kwanza ni mfalme wa anga. Kwa hiyo kupitia kongamano hili mambo ndugu zangu yanaenda kufufuka upya, magonjwa yanaenda kuondoka, kwa sababu yuko mtumishi wa Mungu hapa ambaye Mungu alimpaka mafuta ili aje afanye kazi yake mahali hapa mlimani. Ninawashukuru tena na tena, ninawapenda sana. Mimi naitwa Baraka Magufuli, ninatokea Iringa, lakini kwa siku hizi za karibuni nilikuwa hapo Dar es Salaam, nikamwambia hapa baba nabii kwamba nataka nifike kanisani kwako. Kwa hiyo hongereni sana kwa kuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni mnyenyekevu mbele za Mungu, ni mtumishi wa Mungu mwenye heshima. Ndio maana mwaka 2022 alichaguliwa kwa kura nyingi kweli kweli, ilikuwa rais wa makanisa ya kitume na kinabii. Hongera sana baba. Na hata ukimwangalia tu ni mtu ambaye anacheza na watu wa level za juu. Hongera, nimeona upo na marais wastaafu, na mwingi upo na mawaziri, makamu wa rais, lakini pia na watumishi wa Mungu mbalimbali. Na mimi mwenyewe yule Jodevi ni rafiki yangu sana, mfikishie salamu hizi. Muendelee kufanya kazi ya Mungu ili zidi kwenda mbele. Na pia umwambie Jodevi naye tunatamani siku moja naye afike hapa kanisani. Kama ambavyo wewe ulifika pale Kisongo Arusha. Jamani, ninasema uongo? Yeye ndio rais. Kwa hiyo ni swala la kupiga tu simu, baba, hebu njoo tutembelee hapa, atafika mahali hapa. Niwashukuru tena pia wasaidizi wako akiwemo mchungaji nani yule Yusufu na wengine wote ambao wanashiriki kuhakikisha ibada mahali hapa zinazidi kwenda mbele. Ndugu zangu, tuendelee kumtukuza Mungu, Tuendelee kumtegemea Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Asanteni sana na ninawapenda kweli kweli.
Piga makofi kwa ajili ya Baraka Magufuli. Asante sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Funga mikono yako hewani hapo. Thank you. Asante sana mtumishi wa Mungu. Karibu keti pale nilikuwepo nimeketi.
Asante sana.
Tusimame mbele za Bwana. Damu ya Yesu inanena mema. Damu
ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Damu inanena.
Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Mema. Damu inanena. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Mema. Damu. Damu inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Mema. Damu.
Naomba tuketi. Asante sana. Asante sana. Kipekee ni mshukuru Mungu sana kwa neema yake kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Baraka Magufuli. Asante sana kwa salamu za baraka sana kwetu. Lakini nashukuru kwamba Mungu amekupa upendo mkubwa sana na ustahimilivu pia. Nafahamu namna ulivyotoka Dar es Salaam hadi umefika hapa Mlimani. Kwa kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Huyu mtu wa Mungu ameongea kwa muda mfupi, lakini kama unauelewa, umeelewa kwamba Mungu amempa kipaji kikubwa sana. Mimi sijali kuhusu sauti, lakini najali kuhusu akili aliyonayo, kwa sababu kumfahamu hadi mamganga hapa Mlimani ni akili ya ziada. Aidha uwe mchawi au uwe na roho wa Mungu. Haleluya! Wewe naamini una roho wa Mungu. Asante sana. Kuna vitu kadhaa amevizungumza, namna tulivyoshiriki mapambano dhidi ya korona, namna tulivyopambana kuhakikisha kabisa nchi yetu inabaki kuwa na amani kwa kipindi chote. Kwa hiyo hii nakiri kwamba ni mtu ambaye anafuatilia vizuri. Mimi nilimfahamu Baraka akiwa bado hana kitambi, anaweka makaratasi tumboni ili apate kitambi. Haleluya! Kwa hicho kitambi chake ni ndoto yake. Haleluya! Hongera sana na kimekupendeza kweli kweli. Lakini mtu anayefanya kazi nzuri sana kwenye nchi yetu na sanaa yake imetoa mchango mkubwa sana wa kuelimisha na kuhamasisha mambo ya amani na uzalendo katika taifa letu la Tanzania. Tutakuwa naye hapa kwenye ibada hii ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini vile vile natabiri kwamba hii ni ibada yako ya mwisho kuwa ni mtu ambaye hujui kwamba wewe ni mchungaji. Mimi nimeuona utumishi wa hali ya juu ndani yako, na naamini umewahi kumwomba Mungu akuonyeshe password. Nimekupa, ndio hiyo hapo. Ukibonyeza hapo, Mungu atakufikisha kule unakotamani kwenda, na nitasimama na wewe kwenye hatua za awali. Pigeni makofi tusikie sauti ya Bwana. Mungu anapoita watu, kuna wengine anawajenga kwanza, ndo anawapeleka shambani. Aliwajenga kina Musa, alikaa kwa Farao miaka mingi sana, na baadaye akamuita. Alimjenga Paulo, alifahamika nje ya kazi ya Mungu, haleluya, na baadaye akawa yule tunayemfahamu. Sasa baada ya kumshukuru Mungu na kumshukuru Baraka mwenyewe kuja hapa, naomba utulivu wa hali ya juu, kwa sababu nafanya kazi tulioisubiri kwa mwezi mzima. Msikilizaji unayetusikiliza kwa njia ya redio na TV na maeneo mbalimbali, tunashukuru sana kwa kwamba umechagua kwamba media za Sauti ya Uponyaji ziwe sehemu ya madhabahu ambayo wewe utashiriki ibada zako na kumwabudu Mungu pamoja nasi. Ninaomba usiondoke pembezoni mwa redio yako, na muda wote macho yako yawe yanatazama skrini, kwa sababu kuna nguvu itatokea hapa na itayafikia maisha yako hapo hapo ulipo. Haleluya! Ni jambo muhimu sana kabisa kumshukuru Bwana. Wana wa Mungu, niliahidi kwamba Mungu akinipa neema nitaongea alichonituma. Uko tayari nikupe? Baba yangu, niruhusu sasa niwape watoto wako ulichonipa katika jina la Yesu. Leo tunazungumza kuhusu agano, na agano hili ni agano la neema, agano la mafanikio. Tutakufundisha ili uelewe mwezi wa 5 tunakuja kufanya nini hapa. Na mtumishi wa Mungu Baraka amekuwa kama anatabiri kuhusu ujio wa wageni hapa. Tarehe 10 mwezi wa 5 tuna kongamano kubwa sana hapa ambalo litafanyika. Ndio hili tunaliandaa leo na litakwenda na upako wa ajabu sana. Ni kongamano la kufanya agano la kubaki juu. Leo si tunapaa au tatambaa? Wangapi wana mpango wa kutambaa kama nyoka? Si tutapaa kama tai? Sasa huwezi kupaa alafu lisiwepo agano. Tutaweka agano mwezi wa 5 la kubaki juu. Ndio tunaita agano la neema ya kubaki juu. Sasa kwenye kongamano hilo, mwanangu, tutakuwa na watu wote mashuhuri unaowajua. Mzee wetu Nabii Mkuu Joe Dave amesha confirm kwamba atakuwepo, pamoja na kwamba alikuwa na safari nyingi za Ulaya na mataifa mengine, lakini tutakuwa naye hapa. Tutakuwa na wazee wetu wengine, Baba yetu mlezi Mzee Maboya, kiongozi wa mitume na manabii na wengine wengi. Bado tunazungumza na baadhi ya mawaziri, tunatamani liwe ni kongamano la baraka sana. Sasa kwa sababu tunakwenda kufanya kongamano hili la agano la kubaki juu, lazima nikupe principle, kanuni mapema leo. Sijawahi kufundisha nitakacho fundisha kwenye kongamano lijalo, lakini leo nitafundisha na pengine siku hizo sitapata nafasi ya kufundisha kama leo. Kitabu cha Mwanzo, sitatoka pale kwa sababu ndio unaanza kufanikiwa. Niruhusu nisome hapo, na naomba umakini mkubwa sana katika kunisikiliza. Sina hakika bado na huduma hii ya microphone na wasiwasi kidogo, lakini muwe makini kunisaidia pale ninapohitaji msaada. 12:1. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakao kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Na Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abraham akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Yako mengi yanaelezwa kule chini. Mstari wa 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema hapo juu ya mlima. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaita jina lake Bwana, akaliitia jina la Bwana. Akajenga madhabahu alafu akaliitia jina la Bwana. Mstari wa 7 una umuhimu wake. Wana wa Mungu, mlango wa 12 wa kitabu cha Mwanzo ndipo lilipoanza agano la Mungu na Ibrahim. Mbele kule ukisoma Biblia inasema Bwana akafanya agano na Ibrahim na akamwahidi, lakini agano hili linaanzia hapa. Sijui kama tuko sawa. Hebu simama kidogo, kuna upepo siuoni uko sawa. Sema: Baba, ninakusihi, ninakuomba, ninakuomba uniruhusu mtumishi wako kukusikiliza, kukuelewa na kupokea kutoka kwako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Pamoja na kwamba wale walioko mbali kule mtapata shida kunisikiliza, lakini naomba niendelee. Naomba niendelee. Haleluya. Mko tayari tuendelee? Biblia inasema Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba atoke katika nchi ile pale ya baba zake na mama na wazazi wake. Halafu alisema atamuonyesha nchi, na kwenye hiyo nchi ameahidi kumbariki na kwamba atamfanya kuwa baba wa mataifa, na kwamba yeyote atakayemlani akiwa pale, huyo mtu atalaniwa. Biblia inasema Abraham akaenda pale ambapo Bwana amemwamuru. Alipofika pale alipoamriwa, Mungu akamtokea na kumwambia, uzao wako nitawapa nchi hii. Haleluya. Si kama tuko pamoja, naomba watumishi Mama Mtuanji, nadhani mnasikia mambo yanayoendelea hapo mlipokaa. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja au bado hatujaelewana? Haya. Hey. Akaenda pale Bwana aliposema aende. Alipofika pale Mungu akamtokea. Nataka tuzingatie mstari wa kwanza na mstari wa 7. Mstari wa kwanza unaanzisha, mstari wa 7 unakamilisha. Mstari wa kwanza Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham. Mstari wa 7 anasema Bwana akamtokea Abraham. Kwa hiyo Mungu alimwambia Abraham bila kumtokea. Halo? Unaweza ukaambiwa na Mungu bila kukutokea? Ndiyo, inawezekana. Nifuatilie kwa makini. Mungu alipomwambia Ibrahimu, Abraham alipotoka kwenye ile nchi kwenda alipoamriwa, baada ya kufika alipoamriwa, Bwana akamtokea. Kwenye mstari wa kwanza Mungu amemwambia Abrahamu, twende nikuonyeshe nchi, nenda mahali fulani. Alafu Abraham amekwenda, akiwa pale Mungu amemtokea, amemwambia jambo jingine ambalo Abrahamu hajawahi ambiwa, linahusu madhabahu. Biblia inasema akamtokea na kumwambia, nchi hii nitawapa watoto wako, maana yake tayari nimekupa umiliki. Na alipoambiwa hivyo, Abraham akamjengea Bwana madhabahu aliyemtokea. Kunielewa kwenye hili somo panahitaji msaada wa Mungu sana, lakini naomba Mungu akupe neema ya kunielewa. Mwezi wa 5 tunaenda kwenye kongamano kubwa kabisa la kufanya agano la kubaki juu. Siri kubwa iliyopo, naombeni maiki hizo nani hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kule mwisho mnanisikia jamani? Haleluya. Yusufu, bado tupo hewani. Msikilizaji, naomba uwe mstahimilivu kunisikiliza na Mungu anaenda kufanya kitu. Kutokewa na Mungu ni jambo moja muhimu sana. Kusema alimtokea maana yake nini? Alijifunua, alafu akampa siri. Akampa siri ambayo alikuwa hana. Na Abraham akajenga madhabahu. Sasa baada ya kujenga madhabahu nini kilifuata? Hakuna madhabahu inaweza ikajengwa bila kuinvolve au kuhusisha sadaka. Mungu akamwambia Abrahamu, sasa nijengee madhabahu na utoe sadaka. Sadaka aliyoiandaa Abraham haikufaa kitu ila ile ambayo Mungu aliichagua kutoka katika alivyompa. Nitakuonyesha hata wakati Isaka anazaliwa, Biblia inasema Abrahamu alitoa sadaka akawapa wageni walioingia nyumbani kwake, alafu akazaliwa Isaka. Ahadi ikatimia. Haleluya. Natabiri katika jina la Yesu, roho yako ipokee hili neno wala isizuiliwe. Mimi naona katika ulimwengu wa roho kuna upinzani usielewe. Kwa hiyo naikemea hiyo spirit kwa jina la Yesu Kristo ikuachie. Sasa nisikilize, labda sasa umepona. Mungu yupo kila mahali na anaongea na watu kila mahali, lakini sio kwamba anaweza akamtokea mtu kila mahali na akafanya naye agano. Lazima uielewe sauti yake, utii maelekezo yake, alafu akutokee ndipo afanye agano. Sasa tunakwenda kwenye kongamano ambalo Bwana anataka afanye agano na wewe. Na ili afanye agano na wewe lazima nikuandae ufahamu kwamba Mungu aliyetutokea kwenye mlima huu ana jambo lake na sisi mwaka huu. Anataka afanye agano, mapatano, makubaliano na wewe kwamba mwanangu, nimekutokea, nimekupa upako wa kupaa juu, ufanikiwe katika mambo yako, utabakije huko? Panahitaji agano. Agano hilo tutalifanya kwa njia ya sadaka.
Kwa hiyo ndio maana jana nilikwambia usiku kwamba tutakuwa na ibada ya agano la dhabihu, si ndio? Tutakuwa na dhabihu ya agano kwa ajili ya kubaki juu. Sasa tunapokuja na agano na sadaka hiyo, ndipo ambapo Bwana atafanya mkataba na wewe wa kuto kurudi chini. Kumbukumbu la Torati 28, naandika andika, hiyo itakusaidia. Anasema utakaposikiliza sauti ya nabii na kuyashika maagizo anayokuagiza, baraka zitakujilia na kukupata. Utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Utakuwa juu tu, wala hurudi. Utakuwa juu wala hui. Tunaelewana vizuri? Sasa ili uwe juu tu, lazima kuna maelekezo au maagizo unayopaswa kupokea. Hapo ndipo tunaposema kuna agano. Wana wa Mungu, msipoelewa haya mambo, mtakuwa ni watu wa kuombewa miaka na miaka, lakini hutaona unapiga hatua. Lazima usikilize kwa makini maelekezo unayopewa na madhabahu. Mimi nakupa kanuni. Umevuka kile kiwango cha kuambiwa pokea, pokea. Umepokea sana, sasa unatunzaje unachopokea? Ndiyo jambo ninalotaka ufahamu. Tunakwenda nalo mwezi wangapi jamani? Watano. Tutabeba dhabihu zetu na kuzileta kwenye madhabahu ya Bwana, alafu tutamwambia Bwana, tumetafuta zawadi na kuileta kwenye madhabahu, utusaidie kuimarisha agano la baraka zetu. Kesi nyingi ukiuliza wananchi sasa hivi, wana mtumishi wa Mungu Baraka, kesi zao nyingi ni zile za kusema napata pesa lakini sielewi zinakokwenda. Sisi ambao Mungu ametupa neema ya kufanya kazi vijijini tunaelewa mambo haya yalivyo magumu. Watu wengi hapa muna kazi za kufanya na zinawapa kipato, lakini mnadhani hakitoshi kwa sababu tu hakuna agano linalobakiza fedha. Mwana wa Mungu, unaweza ukahudhuria madarasa yote ya kujifunza jinsi ya kufanya bajeti, utaishi mpaka watu wanalipa pesa sasa hivi kwenda kujifunza namna ya kuwa tajiri. Na wanalipa. Ni jambo zuri, lakini elewa neno hili, utajiri ni roho. Ni roho. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema atakupa nguvu za kupata utajiri.
Na maeneo mengine kwenye Biblia anasema napita katika njia za haki ili niwarithishe mali niwapendao. Kwa mali ni urithi. Mungu anakupa roho ya kukupa utajiri. Kabla hujaenda kufungua biashara, kabla hujaenda kufungua shamba, kabla hujafanya kazi yoyote unayoifanya, usipoelewa kwamba lazima uwe na roho inayokupa utajiri, utafanya kazi miaka nenda rudi, hakuna utakachobakiza. Kwa sababu wakati wewe unapambania kupata pesa, kuna roho inayopambana kuchukua ile pesa. Inaweza ikachukua kwa magonjwa au kwa maamuzi mabaya au kwa namna yoyote ile. Tuko pamoja au hatuko pamoja? Kwa hiyo nawaombea mkubali kuja kufanya agano na Mungu juu ya uchumi wako. Utajiri wetu sisi si kama utajiri wa dunia hii. Lazima kwanza upate baraka za kuupata huo utajiri. Na maandiko yanatufundisha kwamba huwezi kubarikiwa pasipo sadaka. Sadaka ndio inayofungua nguvu iliyoko madhabahuni kuja kwako. Ngoja nikuonyeshe. Eliya alipigana sana na manabii wa Baali, alafu vita ile ikawa ngumu mpaka akatamani afe. Biblia inasemaje? Inasema Bwana akamwambia Eliya, ukitaka ushinde hii vita, nitolee, nijengee madhabahu, kisha utoe sadaka. Na akasema sadaka ya ng'ombe wangapi? Wanne. Akaenda akajenga madhabahu, akatoa sadaka, nguvu ikashuka, ikaichukua ile sadaka, na Eliya akawa na uwezo wa kuwashinda manabii wa Baali. Kuna vita, kuna miungu ambayo umeshindwa kuiangusha kwenye maisha yako kwa sababu huna power ya kushinda hiyo nguvu. Na njia nzuri kabisa inayoweza ikakutambulisha kwa Mungu ni sadaka. Ndio maana hata mitume walipokuwa wanaanza kazi, Biblia inasema watu walikusanya sadaka zao wakazileta miguuni pa mitume, na walipozileta, maandiko yanasemaje? Wote wakabarikiwa, wala hakuwepo muhitaji katikati yao. Kanisa likawa takatifu na tajiri sana. Maisha yetu hapa kama familia Sauti ya Uponyaji yanabadilika mwaka huu wa mashangilio. Nitakwenda na wewe hatua hadi hatua. Hatufiki Disemba kabla kuna watu hawajatuletea funguo za nyumba walizojenga. Wangapi wako tayari kupokea huo upako? Nataka nifanye kazi na wewe kama baba wa kiroho. Baba huwa anatoa urithi. Zawadi unaweza ukapokea kwa rafiki yako, lakini urithi unapata kwa baba. Na baba hakupi urithi kabla hajakutia akili za kiungu. Akili alionayo ndio anayokupa. Hujawahi kuona pasta unachukua pesa unampa mtoto, mtaji anapoteza, unampa anapoteza, unampa anapoteza. Shida inakuwa nini? Hana akili zako.
Biblia inasema mwana awapo mdogo katika nyumba ya baba yake hapewi urithi mpaka akue ufahamu kufikia level ya baba yake. Baba humpa mtoto urithi baada ya kuona ana akili za kwake, na Mungu hawezi kukupa urithi kabla hajakutia akili ya kiungu ndani ya kichwa chako. Lazima aweke akili zake ndani yako, ambazo hizo akili zake ni roho yake, maarifa yake, ujuzi wake, uelewa wake unakaa ndani yako, alafu unaanza kukua. Uwezo wa kudhibiti pesa ni roho. Mimi nawaambia kitu. Okay, ngoja niwape mfano rahisi sana. Hapa duniani tuko wawili. Niliwafundisha Devi miaka yote. Tuko watu wa aina hii, aina mbili. Yuko Kaini, yuko Habili. Yuko Esau, yupo Yakobo. Yupo Isaka, yuko Ishmaeli, yuko Adamu, yuko Hawa. Sijawahi muona mmoja, wako wawili. Yuko Musa, yuko Haruni, yuko Joshua, yuko Kalebu, yuko Petro, yupo Yuda. Hadi Yesu anaaga, anaenda msalabani, jamaa wako wawili, upande mmoja mnyang'anyi mmoja anayemkiri Kristo na mwingine hataki. Kwa hiyo lazima muelewe jambo hili. Katika hawa watu wa aina mbili, mmoja ni wa Mungu, mwingine ni wa Ibilisi. Mwingine anafanikiwa kwa ajili ya dunia hii. Yaani dunia ina ufalme. Na Biblia inasema Ibilisi ni mfalme wa dunia. Ndio maana hata alimwambia Yesu, fahari yote hii nitakupa ukinisujudia. Sasa wewe jiulize, umezaliwaje? Kwa hiyo mtu aliyezaliwa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Ibilisi, kuijenga dunia, mganga wa kienyeji ana uwezo wa kumpa dawa na akauza biashara. Lakini aliyezaliwa kwa ajili ya Mungu, utaenda waganga wote dunia nzima, utaishiwa kutapeliwa tu, kwa sababu uponyaji wa yule mama aliyetokwa na damu ulikuwa ndani ya Kristo. Alimaliza mali zote kwa waganga, akawa maskini kabisa, kwa sababu uponyaji wake haukuwa kule, ulikuwa kwenye vazi la Kristo. Siku anamuona Yesu, moyo wa yule mama ulimwambia uponyaji wako uko hapa, na aligusa akapona saa ile ile. Usijifananishe na watu wa dunia hii, na usikubali dunia iingilie mifumo ya kukufundisha wewe jinsi ya kufanikiwa, wakati wewe ni mwana wa Mungu. Wewe si wa dunia hii, umezaliwa kuujenga ufalme wa Mungu. Baraka zako ni za Yakobo, ni za Isaka, ni za Ibrahimu, na nakubariki katika jina la Yesu uanze kufanikiwa nje ya mfumo wa ukoo wako. Kwa hiyo ukinielewa, unaweza ukaona mambo yako yanaanza kunyoka. Sasa wewe utafanikiwaje? Utafanikiwa kupitia maelekezo ya madhabahu. Shida yenu ni hiyo tu, hamuelewi kwamba Mungu anaweza kuwabariki kiasi gani. Unafahamu hao watu wa dunia hii wanakofanikiwa huko wanapewa maelekezo na waganga, si ndio? Mganga anaweza kumwambia mtu tembea njia nzima hapa hadi Dar es Salaam usisalimie mtu. Unakuta mtu kapendeza kabisa, lakini ametulia tu namna hii. Unamwambia habari za leo, anakuangalia tu namna hii, anashiriki masharti ya mganga.
Wewe sasa masharti ya Mungu wako akikupa kwenye madhabahu unayapuuza. Leo natamani akili ya Mungu ikae ndani yako, uelewe kwamba hapendi uwe maskini. Fedha na dhahabu ni mali yake, anaweza kukutajirisha. Ametoa ahadi yake ya utajiri, na utajiri Mungu akikupa, anakupa akili za kupata utajiri. Usidhani mafanikio haya yanatokana tu na kunena kwa lugha, kuomba. Mungu anakupa akili ya kiungu. Yaani anakupa kujua namna gani naweza kufanya nikafanikiwa. Ukipata pesa yako, Mungu anaipa ulinzi ile pesa, anakupa uwezo wa kuibadili pesa ikawa thamani. Halo? Kwa sababu pesa ina roho mwanangu, ukiipata inaongea. Unakuta ulikuwa mtulivu kabisa, lakini umepata 500,000, wewe mwenyewe unajijuaga, unasikiliza vitu vingi sana, sauti nyingi unasikia zinaongea na wewe. Kwa hiyo tu 500,000, nasikia sauti nakwambia, sasa hiyo umeipata hela, nunua hiki, nunua kile, kile ulikuwa huna, hiki ulikuwa huna. Unatumia pesa kununua vitu badala ya kutumia pesa kuzalisha na kuongeza thamani. Sasa kama huna upako wa kuzuia, utakuwa wewe unapata na kupoteza. Sasa kongamano hili tutafanya agano na Mungu la kubaki juu, kwamba Mungu atupe roho ya kupata utajiri na baraka kiwango ambacho haturudi chini tena. Tutakapofika mwezi wa 6 tutakuwa tuko kwenye nusu mwaka. Lakini kumbukeni wanangu, tulianza mapema kabisa mwezi wa kwanza kushangilia mwaka. Lazima hata kama hapa katikati umepitia magumu kiasi gani, usipoteze imani yako ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa shangwe. Mimi kazi yangu ni kukuongoza kwenye hiyo njia mpaka tuumalize mwaka huu kwa mafanikio yasiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo mwezi wa 5 utakuwa ni mwezi wa agano la kubaki juu. Sasa basi, wakati tunaliendea agano la kubaki juu, lazima tuje na dhabihu, sadaka. Ndiyo maana nimealika watu wengi sana, wote watakuja kuweka sadaka kwenye hii madhabahu. Kazi ya hiyo sadaka itakuwa ni nini? Kazi ya sadaka hiyo itakuwa ni kuibariki kazi ambayo Mungu ametupatia kuifanya. Tuna TV na hivi vyombo vingine vya habari kwa maana ya redio. TV yetu mnakumbuka ilikuwa kwenye king'amuzi cha Azam. Tuliistopisha kwa muda kwa ajili ya kuhakikisha redio yetu ya Tanga inakuwa hewani na redio zingine. Kwa hiyo mwezi wa 5 kati ya tarehe 10 mpaka tarehe 20 tunataka TV yetu ionekane kwenye king'amuzi cha Star Times. Tubaki juu huko kupeleka habari njema. Tunawezaje kufanikisha kazi hii kubwa? Ni lazima watu wafanye agano la utajiri na Mungu. Natamani baada ya agano hilo nipate watu hapa ambao wataleta shuhuda ya kwamba wamepata chaneli za fedha, Alafu nakuwa tu natoa maelekezo. Unaitwa nani? Nasema Bwana Paulo, wewe kazi yako utakuwa unalipa mishahara ya wafanyakazi, kwa sababu umebarikiwa, si ndio? Lakini sasa hivi unatamani hata utoe sadaka ila huna. Naombeni sana wanangu katika Bwana mnielewe, nina nia ya kuwafanikisha. Na ninyi mnaotazama kwenye mitandao, ninyi mnaotusikiliza kwa redio, mwezi wa 5 tarehe 10 tutakuwa na tukio hapa la agano. Na agano hili kila mmoja anatakiwa aje alifanye ili abaki huko juu. Wapo wachawi wanaokusubiria urudi, wanasema atarudi lini jamani, ili wakurudishe chini. Alafu dunia ikucheke iseme yuko wapi sasa huyo Mungu wenu? Siri ni kubwa, tutafanya agano. Sasa tutaendelea kuelekeza watu kwa siku 25 mpaka 30 kuanzia leo, wajue umuhimu wa kuja kufanya agano la kubaki juu tu. Sadaka kiwango gani cha sadaka? Nataka kila mmoja wetu aweke nadhiri au ahadi kwamba mimi niliyepo leo mlimani, ambaye nitashiriki baraka hii ya Mungu na kupokea meza ya Bwana ya mkate wa asali, ili nipokee upako wa kupaa juu kama tai kimafanikio, na nibaki huko juu, na ahidi mwezi wa 5 tarehe 10 nitaleta kiasi fulani cha sadaka, na wageni wote tutakaoalika watakuja na hiyo sadaka ya agano. Mimi na nyumba yangu tumejiandaa kuja na sadaka ya agano. Halo? Mimi na nyumba yangu nimejiandaa kuja na sadaka ya nini jamani? Ya agano, ambapo nitatoa ng'ombe wawili kwa ajili ya watu kusherekea siku hiyo, kwa sababu tutakuwa na ugeni mkubwa. Kwa hiyo tutakuwa na sherehe kubwa sana siku ya Jumapili, watu watakula na kufurahi pamoja na Bwana hapa. Kwa hiyo nitatoa sadaka hiyo mimi na nyumba yangu. Wewe utatoa nini? Kama una mbuzi nyumbani kwako, utasema katika mbuzi hao watatu nachukua mmoja napeleka. Una ng'ombe unasema na mimi nachukua mmoja napeleka. Una fedha au unaenda kutafuta, toa ahadi. Ukishaweka nadhiri, tutakuombea siku hiyo, tutakutana hapa kwenye agano. Sasa kwa sababu leo ni siku kubwa sana, singependa kuongea nje ya kile tunachokwenda kupokea, maana hiki ni kitu muhimu sana kwa maisha yako. Wangapi wamenielewa? Tusimame tuingie kwenye maombi ya dakika kama chache hivi kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kufanya naye agano. Anza kuomba katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya kibali ulichotupatia, kwamba si jambo rahisi sisi watumishi wako kuja mbele zako na kupata mwaliko wa kiagano, lakini umetualika sisi tuje hapa tufanye agano nawe. Baba yangu wa mbinguni, naomba neema yako, naomba uwezo wako na upako wako amani utusaidie. Wabariki watoto wako hawa, wengi wao ni maskini, lakini neno hili limewagusa na wako tayari kukutii wewe.
Mimi mtumwa wako natabiri amani na baraka tele juu yao, ukawape kufanikiwa kila mmoja katika njia yake. Lisitokee jambo litakalokwamisha mpango huu wa mafanikio yao. Asizuie adui katika jina la Yesu, wapate kibali na kufanikiwa. Zimebakia siku chache, lakini ni siku za kufanikiwa. Wabariki watazamaji, wabariki watu wote wanaotusikiliza. Neema yako isiondoke kwa kila mmoja atakayepokea agano hili katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga makofi, mpe Bwana makofi tena nisikie. Naomba tuketi. Tutakuwa na sadaka kwa sababu ni mwezi wa 5. Halo? Namba 5 ni namba ya neema. Nina hakika Mungu atatupa neema. Kwa hiyo tutakuwa na sadaka aina ngapi? 5. Na kila mmoja atapokea mara 5 zaidi katika mafanikio yake. Simaanishi mara 5 ya kile ulichotoa, lakini mara 5 ya thamani. So Mungu haangalii ulichotoa, anaangalia thamani ya ulichotoa. Sijui kama umeelewa maana ya thamani. Kuna mtu ana milioni 100, akitoa milioni 1, na mwingine ana 100,000 akatoa 50,000, ina thamani 50,000 kuliko milioni 1. So Mungu haangalii unachotoa, anaangalia ulichobakiza. Ulichobakiza ndo kinatengeneza thamani ya ulichotoa. Ndio sababu hata alikwenda akachungulia chombo cha yule mama nyumbani, akachungulia kwa macho ya kiroho akisema, huyu mama ametoa zaidi ya wote hawa, kwa sababu ametoa kitu cha thamani zaidi kwenye maisha yake. Kwa hiyo nataka kila mmoja, mtoto wa kinabii, usitoe sadaka kama ulivyozoea, toa thamani. Thamani ni kwamba unaweza ukajitosa kwamba nitakwenda kufanya kibarua, nihakikishe natoa sadaka ambayo ya thamani nisiyowahi kuitoa, ili Mungu afanye jambo ambalo halijawahi kufanyika kwenye maisha yangu, na Mungu atakuheshimu. Ndiyo maana hata wafugaji mlioko hapa mnaonisikiliza, unaweza ukabeba mfugo wako kutoka nyumbani. Ndio walivyofanya akina Habili mpaka wakabarikiwa. Halo? Na Mungu wangu akubariki sana. Sasa kwa kuwa tunaingia kwenye zoezi muhimu, tutarejea tena hewani baadaye kidogo. Naomba tuwaage watu wa radio na TV.